Hey, what's up guys? Welcome to the show, manze. This is your boy Vibes with Craig. Welcome to the show, manze. Leo nataka tuongee kuhusu some few videos zenye nimecheki kwa TikTok nikasema it's best let's just talk about those topics zenye watu wame raise kwa TikTok. Yeah, so welcome to the TikTok Vibes section, manze. Hii ni section mpya nimecreate, ni episode 1 na itakuwa naongelea tu ma videos na reactions. Apart from the videos za mziki and music reaction, nitakuwa nafanya pia hii segment of series. So you choose which type of content you want to go with. But leo let's just kick it to it. Sitaki kuongea ongea vitu mob manze, kama kawa unajua it's your boy Vibes with Craig and hit it.
Mbele ya mkeo. Mwanaume unajamba mbele ya mkeo. Mwanaume unajamba mbele ya watoto wako. Umekaa na watoto sebuleni mnaangalia TV unajamba. Umekaa na watoto mnakula unajamba. Umekaa na mkeo unajamba jamba.
Kita.
Alafu unatafuta heshima. Heshima inakuja kwa njia hiyo. Heshima gani unaitaka wewe aliyakuwa unajijambia jambia tu unajamba jamba? Mwanaume unaposikia unataka kujamba, nenda chooni.
I think this is one of those guys wenye walikuwaga watiaji. Unachiki, kuna wale watu wanakuanga tu watiaji. I think umse kuna vile tu pia hiyo utiaji imemfuata. Na unachiki atisha kunyamba is not something bad. As in wetu huyu ako tu ako na ngori fulani ya kunyamba. Eh? Ako tu huyu ako tu kuna vile tu umzai, kuna vile tu yeye ako tu obsessed na kwa nini watu unyamba. Like yeye hapendi story ya kunyamba. Eh? Mimi personally mi napenda kunyamba. Unacheki, mi napenda kunyamba. Mi kwanza nitanyamba hapo penye mmetulia hapo, nitanyamba nyingine mmoja na mkiniangalia na nini? Si lazima uniheshimu. Sikia mnuso bana. So pia mi kuna place naweza enda na mtu wa nyambi. Sitamkosea heshima. Anaweza nyamba na bado nimpatie heshima zake kwa kitu anafanya. So mzae acha kutupima. Hakuna story ati kunyamba ina heshima.
Nenda chooni, chukua na maji. Jamba, piga tawadha. Rudi. Watu hawajui wewe umetoka wapi, watu hawajui umetoka toilet, watu hawajui umekwenda chooni. Unajamba mbele za watu, alafu unataka heshima. Heshima inakuja vipi?
As in mzaa yako tu obsessed sana na watu wananyamba, as in kunyamba kunikaa kuna msashe mnyambi ingine tu yenye aliudhika tu mbaya. Hii yenye imemforce tu akuje TikTok kuja tu kupost story ya mnyambo. Mzae acha kutupia. Acha niende kwa next video mazee. Tell me in the comment section. Wewe kunyamba kwako is it something yenye mtu anafaa kuwa anaichukua kama big deal kama mzae? Let's move on.
Siwezi waangusha. Hakuna style inaniboingi kama hii. Sijui people call it doggy style. Oh my god, that style inaniboingi.
So kuna styles zinakubo. So kuna zile zinakubamba na kuna zile zinakubo. Eh? Like I want to know this eh?
Lakini iniboingi sana but naonanga ni kama wanaumizanga fallopian.
Hainiboingi sana tena. So kumaanisha kama kuna G mwenye ako na some good cash ama unajua once a hoe is always a hoe. So hata kama apendi atakupea kwa si vile. So tuambie mbona upendi?
Naona ni kama wanaumizanga cervix ya
So you are tight, eh?
sisi mademu. As in naona ni kama wanararuanga tu kadogo kadogo akiingiza. Alafu
Sema the right word si ati unaona wanani. Mara mingi huwa wanani, si unaona, unaonanga nini, unasikianga.
unajua wanafanyanga na haraka haraka. But sasa mtu sasa utu tumifupa tunya tunanga nyama tu tukonde tukonde.
By the way, for nini, for clarity, mademu wakonda what they have the deepest nyap ever. Hiyo tusibishane hiyo tusijaribu ku like me literally nishaipata msee ananiambia ati hao mademu wakonda tu mifupa tufupa. The reality itself is mademu wakonda wako na nyap ingine refu sana, usimuone na wanameza. So hiyo point of correction, those are the women mimi najua wale Wapigangi kelele. Kuna madiaba madenge wako na makwela. Hakuna vile wanakuanga saa zingine. Kuna vile tu ukianza tu mechi, kama wewe ni G, unacheki, ukianza tu mechi kuna vile tu wanakuaga pia hao wanapiga piga kelele sana, unacheki. Ni wanono lakini hakuna shit hapo, kuna shit. So put some respect on the nini, on the slim chicks manze. Put some respect on the slim chicks.
Kama ni thing ama ni nini. Tunasikianga uchungu hadi venye sisi thick people tunasikianga.
Wewe si thick, wewe si thick. Wewe ni thick kweli wewe?
Kai. Sasa ni two bones. Mimi naonanga kani mwanaume ndio anasikianga uchungu. Sasa anasukuma tu. Inaingia tu lakini anaumia juu ni anaenda tu anashikanisha tu na bones.
Mtu anakuambiaga saa zingine kwa TikTok kuna tu watu wanakuaga tu msee amekosa kazi. No, saja manze, saja anafaa kuonekanie mrembo manze, upate job. Hakuna vile utakuwa unaongea upuzi kama hii kwa TikTok manze. Unafikiria kama mtoto wa class 2. Moving on to the next.
Hey. Saa zingine pia wanaume mnakuwako na huruma. Yaani wanaume mnakuwako na huruma. Yaani mnaweza tomba mtu mpaka akiamka asubuhi
It's just that YouTube haijui kizungu. Hiyo word manze.
hakuna hata venye anakaa, hakuna hata venye mtu, yaani mtu amechokora kinembe, ameharibu mpaka kinembe, mpaka
Sasa unaona inamaanisha wewe ni ho. Inamaanisha wewe ni ho. Like amechokora kinembe. Ni yako unaongea on behalf of all the ladies ama wewe unajua unafaa kuwa specific.
mdomo ya kinembe imekaa kombo.
Yako.
Hey! Na hata hakuna kenye anakusaidia nayo. Hey! Hii shida ni kitu mbaya guys, hii shida ni kitu mbaya. Sasa
Nakwambia sasa hii generation ya sasa wako na ufala sana. Ama millennials na ma Gen Z, sisi tuko kwa we are in trouble, we are cooked manze. Kitambo ilikuanga kila mtu ako na ile morals, unacheki, kila mtu alikuwa na morals. Ungeongea tu shit, ungeongea shit kama hii manze wase, hata kama ni mtu huku anatakanga kubongea shit, haezi bonga, juu anajua hii shit ni mbaya kusema. Yaani sasa hii tuko na freedom ya kubonga tu shit kwa TikTok manze. Yaani huu ni mokoro anabonga shit kai. Usidem by the way, tusidanganyane. Huu ni mokoro ako na watoto kaa tatu hivi nikifuatilia. Usidem. Sikia venye anabonga kwa TikTok.
zingine pia wanaume mnakuwa na huruma. Hata ukipewa kula ukijua hata kesho iko. Hey! Ni akaunti.
Na, mi sitaki. Next.
Unajamba mbele ya
Kuna vijana wanalemewa na kurusha mistari, kuna vijana wanashindwa kutongoza na wamejizungumzia. Unajua, kwa sababu tumekuja kusemezana, kila jambo ambalo limetamkwa ni la muhimu, hakuna mtu tunamuignore.
Yeah, so this is at least hii video nasikia at least kuna mama na try kusema kitu ya ukweli. Kuna machali wenye wanashindwanga kubonga na dem. And we know those guys. Kuna chali tu kuongea tu kuangalia dem kwa macho hivi ni ngumu. Na inakuanga tu lack of confidence, alafu pia most of it inakuanga ni brotherhood, eh?
Yule alisema na wengine wakasema ni ukweli, kwa sababu kwa kweli tumeona watu wakibaka mpaka mifugo. Unashangaa mtu analala na mnyama, mbuzi, ng'ombe.
True. Hii ni true by the way. Kuna wase like unaona kama kungekuwa na system ya at least ya society ya hawa wase kukutananga wenye wana, lakini it's very hard. Ni si rahisi. Unajua kuna ile pride ya chali ya you want to figure this shit on your own. Ni ngumu sana. Ni ngumu sana. Ni ngumu sana kuna society. Hata akienda huko hata achilie hiyo, ngumu sana.
What is wrong with this person? Kumbe pengine shida yake ni kuzungumza kwa wasichana na mambo kama hayo. Kwa hivyo tumezungumza na tukasema tutaweka warsha ya kina baba na vijana, kama vile zamani watu walikuwa wanaenda jandoni wanafundishwa mambo kadha wa kadha, na unajua mambo yale kama ya kizamani siku hizi hayapo tena. So
Ni ukweli, na I've been saying this hii video tangu ianze. Ukisikia venye hawa watu wawili wanaongea, hawa watu wawili wa nyuma after hii video yenye inacheza, hawa mademu wawili wako tu na mdomo kwa TikTok. Vitu zimechange, as in madem ndio wanakatia machali.
Madem siku hizi hata wanaingia tu TikTok and they talk whatever they want. Sasa hii story ya kukatia si rahisi, it's not why, yani si story mingi. Unaweza katia hata dem na kutusi na kuambia nini, una pesa nini, na hizo unaweza fanyanga chalia na kuwa demoralized manzi. Juu chalia anaenda kusuka dem alafu anaambia oh, nacheki. You have to look at that sector manzi.
Vijana wanalemewa. So kina baba wamekubali kwamba tukiweka warsha hiyo basi wataketi na vijana wawafunze mambo kama hayo, ili vipi watatupa mistari papa hapo na pale ili kuwaweza kupata wasichana, kwa sababu mambo ya kwenda na watoto wadogo ndo tumekataa, na mambo ya ubakaji pia tumekataa. Na unajua kama utaweza kutongoza, unaweza kujikuta ukimshika mwenzako kwa nguvu, kwa sababu umempenda na unashindwa kumwambia umempenda. So si jambo la
And everything she's saying, it's valid, it's true, it's proven, it's always there. Mimi nimeona fala kama hao. Lakini sasa the point ya kubring your creativity back to his space ni ngumu sana. Ngumu sana uanze kuconvince msee umwambie ati kuja nikufunza kukatia dem. Ngumu sana. Unajua anaongea kwa on a female perspective, eh? Eh? But hajakuja kwa male perspective, unacheki? So anafaa understand, learn kuwa dem ni dem. Chali unakuwa na pressure. Chali anaweza kuwa hata na shida ingine ngori na asikuambie. Hata unaweza pata tu chali amekaa hivi akaona mnampima miaka kaa mingi sana na akamwalea na wote. Maboy tunakuwaga hivyo, tunakuwaga secretive saa zingine na tunagopanga kutrust na kuenda kuapproach msee. So hiyo confidence unapatanga wasee wengi wana, but wale wenye wako nayo wanajua kudominate wanawake. That's the point. But anyway, manze, what do you think in the comment? Tell me in the comment section, what do you think? Should they create a place where male wanaenda kufunzwa jinsi ya kukatia madem? Eh? Should they create all this? Hata nataka pia uelewe kwanza pia kabla niseme hiyo. Ajaongelea madem ku nini? Ku madem kufanya vitu mbaya kwa machali. Sasa hii ni machali kufanya vitu mbaya kwa madem. That's why amekam kufanya nini? Kufanya nini? Ku create. It's a business strategy, but also it's like a stupid. Any mwanaume wote ataenda huko kufunzwa jinsi ya kukatia dem. Still bado tu sidhani kama itawezekana. Because kila dem ako different. Kuna bad girls, kuna good girl, kuna nini, kuna church girls, kuna nini psychos, kuna different types of chicks. It depends on how you approach a person na venye utamsoma. Just talk to him or her the way, no, not him. Just talk to her the way you talk to him. Yeah, mtaanza kusema ati ni gay. But it is what it is. This is your boy Vibes with Craig Manze, and this was the first episode. I don't know if you like it, and I'll be doing reactions of videos, and let's see each other on the next video. Peace out.